Hatimaye zahanati ya kijiji cha Namwangwa wilayani Mbozi mkoa wa Songwe iliyofungwa kwa zaidi ya miezi mitatu kwa madai ya kukosa mhudumu wa afya sasa imefunguliwa, na hii ni baada ya serikali kumpeleka mhudumu kama anavyotueleza Joyce Lianda.
Kupatikana kwa mtoa huduma katika zahanati hii ya Namwangwa kunakuja ikiwa ni siku chache tu baada ya Azam TV Aprili 18 kuripoti adha ya wananchi hawa zaidi ya 800 wa kijiji hiki cha Namwangwa ambao walikuwa wakipata adha mbalimbali ikiwemo wakina mama kupoteza vichanga vyao wakati wa kujifungua na wengine kushindwa kwenda kupata huduma katika zahanati ambazo ziko jirani kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha.
Ni kweli katika kipindi cha kama wiki moja iliyopita zilitoka taarifa kupitia vyombo vya habari kuhusiana na changamoto ya kutokuwepo kwa mtumishi katika zahanati hii ya kijiji cha Namwangwa kilichopo katika kata ya Hezya, halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Kwa hiyo taarifa hizi zilipokelewa hasa na uongozi wa mkoa, lakini baada ya hapo tumefanya ufuatiliaji na lengo lilikuwa ni kupata taarifa sahihi za changamoto ambayo ilijitokeza hapa. Tumefuatilia na kuthibitisha kwamba huyo mama ambaye alipoteza mtoto ni kweli. Kwa hiyo kwa sasa mtumishi tayari ameshaletwa na nimeongea na wananchi hawa, tumeongea mambo mengi sana kwa maana ya kuboresha hali iliyojitokeza. Kituo hiki kina changamoto nyingine za kimawasiliano. Mvua zinaponyesha kuna utelezi mkali sana, na kwa usafiri mkubwa ambao wanautumia hapa na nini, magari yanakuwa hayapiti kwa urahisi.
Licha ya huduma kuanza kutolewa jana katika zahanati hii ya Namwangwa, wananchi wa kijiji hiki wameishukuru serikali kwa kutatua changamoto hiyo ya mhudumu, lakini vile vile bado wanaiomba serikali kuwaongezea mtoa huduma wa pili ili tu kuweza kurahisisha upatikanaji wa huduma zaidi, kizingatia jiografia ya kijiji cha Namwangwa kuzungukwa na mito. Joyce Lianda, Azam News, Songwe.